Wakazi wa maeneo ya Arror na Kimwarer wanataka wafidiwe ardhi mbadala badala ya pesa taslim ili waweze kuondoka katika maeneo ambayo yanafaa kujengewa mabwawa ya Arror na Kimwarer. Kulingana na mamlaka ya maendeleo ya Kerio Valley inayosimamia miradi hiyo, kuchelewa kwa fedha au kuchelewa kwa fidia kwa wakazi kumesababishwa na mageuzi katika tume ya ardhi nchini NLC pamoja na kutoelewana kati ya KVDA na mamlaka ya msituni nchini Kenya Forest Service KFS. Mwanahabari wetu Seth Olale ana taarifa kamili kutoka kaunti ya Elgeyo Marakwet.
Beatrice Toroitich ambaye ni mmoja wa mamia ya wakazi wa eneo la Arror, kaunti ya Elgeyo Marakwet, anafahamu vyema kuwa hapa anakoishi ndiko ukoo na jamii yake imekuwa ikiishi tangu jadi. Familia ya Jelimo ni miongoni mwa familia zingine 800 ambazo zinatakiwa kuondoka na kuhamia kwenye maeneo mbadala ili kuanzishwe ujenzi wa bwawa la Arror. Hata hivyo, Jelimo na wakazi wengine hapa wameapa kwamba hawataondoka kamwe hadi tume ya ardhi nchini NLC pamoja na mamlaka Kerio Valley KVDA iwape fidia ya ardhi mbadala na wala sio pesa taslim.
Sinataka tu kuangalia ile tunaenda kwa sababu sijaona tu, sinataka serikali tu aonyeshe sisi shamba, kwa sababu ukijua mpango ya Mungu, Mungu akisema utahama, tunapenda kuhama kwa sababu ni mpango ya Mungu tu.
Matakwa ya Jelimo yanaambatana na yale ya wakazi wa eneo la Kimwarer ambapo zaidi ya familia 250 vilevile zinafaa kuhamia kwengineko kwa ajili ya ujenzi wa bwawa la Kimwarer.